Za wakati huu, hii ni Azam News, tunawaalika katika taarifa yetu ya habari mkiwa nami Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Kwa hiyo wale ambao mizigo yao declaration ziko true, correct and complete, hatuna shida nao.
Malalamiko ya wafanyabiashara wa Kongo nchini yachukua sura mpya, suluhu yatafutwa.
Ili zilipe madeni yake, zile ambazo nimewambia zinadaiwa zaidi ya bilioni 100 na kitu.
Wanaodaiwa leseni za madini wapewa mwezi mmoja kulipa, la sivyo zifutwe. Bila shaka hujambo na karibu. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download sasa kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Wafanyabiashara wa Kongo wanaotumia bandari ya Dar es Salaam wamelalamikia mamlaka ya forodha kuzuia mizigo yao kwa muda mrefu na kuwasababishia hasara, jambo ambalo wanamwomba rais kuingilia kati ili waweze kutumia bandari hiyo. Malalamiko hayo yamemfanya kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa Ben Usaje Asubisye kujitokeza mbele ya wanahabari na kubainisha tatizo lililopo, ikiwa ni pamoja na kutokuwa na nyaraka sahihi, huku akifafanua suala la kukamata mafuta ambayo hayajakidhi viwango. Nurdin Selemani na taarifa kamili.
Ni wafanyabiashara kutoka nchini Kongo waliojitokeza siku ya Jumamosi kutoa malalamiko yao ili rais aweze kuingilia kati na kuwasaidia katika kufanya biashara nzuri ya kupitisha mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam.
Tunapata shida kuhusu mizigo yetu inakwenda Kongo kupitia bandari. Tunaanza kuingia ma storage ile ambayo haieleweke. Mizigo inafika hapa na mtu anakuja kutoa mzigo wake, lakini unalikuta unazuia kutoa mzigo.
Tunaomba kweli kwa rais wetu wa nchi ya Tanzania John Magufuli Pombe atutetee, ingilie kwenye hiyo jambo.
Au kama kuna mtu anapitisha, si wafanye wamkamate huyo mtu. Wangemkamata ule mtu anapitisha pale, itakuwa kunasema huyu kama uko kwenye sheria lazima upate maadhabu.
Malalamiko hayo ndio yakamfanya kamishna wa forodha na ushuru wa bidhaa kutoka TRA Beni Usaje Asubisye kutolea ufafanuzi.
Sasa hivi hali wanaotuletea hawa nimejaribu kuwaita kama watu walioko kwenye korosho kang'omba. Ndio hii unaona hii turbulence, yani makelele, utafikiri sisi tumefanya nini. Kwa hiyo sisi tumesema tutachukua dhamana ya kuwaelimisha. Unajua kodi hii ni fani. Kodi ni fani. Tena bahati mbaya sana wanakuja na photocopy. Photocopy kwenye customs anasema unaweza ukazitumia, lakini wakati una release ule mzigo ni lazima original documents ziwepo. Zile soma aliyetuma kule ni nani? Anaupokea kule mzigo Kongo au Burundi au nani? Ni nani? Notifying party ni nani na clearing agent atakuwa nani? Mizigo tumezuia kwa wale ambao sio haiwahusu. We cannot deliver transit goods to the unknown. Kwa sababu bill of lading walizotuletea hapa ni to order. Kwa wachezaji wa mpira to order kama mpira wa kona, hauna offside trick. Huyu anapiga kichwa, huyu anafanya nini? Ndio kilichotokea. Kwa hiyo wale ambao mizigo yao declaration ziko true, correct and complete, hatuna shida nao. Lakini sasa hivi vile vile tunajipanga. This is a form of retreat kwa sababu tumegundua tunaibiwa sana kwenye mizigo ya transit.
Lakini pia akatolea ufafanuzi wa kukamatwa kwa mafuta ya kula ambayo wameyatelekeza.
Miezi mitatu tumefanya yafuatayo. Na kama noma na iwe noma, Waswahili wanasema. TBS Mkemia wamesema mafuta yale hayafai, yataua Watanzania. Wale wenye mafuta ni mafuta ya kula, hawataki. Wanakuja kunisukuma sukuma hapa, kamishna achia, we mbaya, usikii na nini. Sasa nauliza ndugu waandishi, niingize mafuta ambayo wamesema mabaya yatawaletea kansa. Inawezekana kweli? Itakuwa sasa narudi kwenye hadithi ya Kaini na Abeli ambayo mmoja aliamua kumuua ndugu yake ili watajiri tu. Mimi siko hivyo. Kama inabidi mimi nife au ni maskini wa Tanzania wengi wataishi vizuri, mimi nitafurahi sana.
Lakini siko hapa kuandamani serikali hii, sipo hapa kuandamani watu, kuandamani taxation system yetu isifanye kazi ili kuwa favor baadhi ya a small group ya watu. Kwa hiyo nimesema nitawapa listi kwanza na watu ambao ni vinara wa dumping, wametupotezea kiasi gani, ili sasa tukitoka hapa baada ya kuongea hivi kama tumeongea sasa hivi ni kupelekana kwenye uhujumu uchumi.
Lakini pia akatolea ufafanuzi wa kukamatwa kwa mafuta ya kula ambayo wameyatelekeza. Wakati hayo yakiendelea, kamishna alibainisha uwepo wa mazungumzo kati ya serikali ya Tanzania na balozi wa Kongo nchini, huku waziri wa uchukuzi naye akiwa tayari ameshakutana na balozi huyo pamoja na baadhi ya wafanyabiashara na kusema makontena yao yameanza kutolewa.
Ni taarifa ya Nurdin Selemani. Waziri wa Madini Doto Biteko ameiagiza Tume ya Madini kuziandikia hati za makosa leseni 18,341 zinazodaiwa kiasi cha shilingi bilioni 116.67 ili zilipe madeni yake ndani ya siku 30, na wanaohusika na leseni hizo wakishindwa kulipa katika kipindi hicho, leseni hizo zifutwe ndani ya siku 7 kwa mujibu wa kifungu cha 63 cha sheria ya madini ya mwaka 2010 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2017. Aidha, Waziri Biteko ameiagiza Tume ya Madini izifute leseni zote za utafiti ambazo zipo hai na hazina madeni, lakini tangu zitolewe imepita miezi mitatu bila kuanza kuandaa na kukusanya vifaa stahiki kwa ajili ya utafiti, kinyume na kifungu cha 36(1) cha sheria ya madini ya mwaka 2010. Allen Silvery anatuarifu zaidi.
Waziri wa Madini Doto Biteko amesema kwa kipindi cha mwezi Januari mwaka huu, wizara ilifanya uhakiki wa leseni zote za uchimbaji wa madini ambazo zimetolewa na kubaini kuwa zaidi ya leseni 18,000 kati ya leseni 30,000 ambazo zipo hai zinadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 116.67.
Naiagiza Tume ya Madini kuziandikia hati za makosa leseni zote zinazodaiwa 18,341 ili zilipe madeni yake, zile ambazo nimewambia zinadaiwa zaidi ya bilioni 100 na kitu. Ziandikiwe hati ya makosa, walipe madeni hayo ndani ya siku 30. Na wakishindwa kulipa madeni hayo, leseni hizo zote zifutwe na ziondolewe kwenye mfumo, na wahusika wapelekewe madai na hatua stahiki zichukuliwe. Na iagiza vile vile Tume ya Madini kufuta leseni zote za utafiti ambazo zipo hai na hazina madeni, lakini toka zitolewe imepita miezi mitatu bila kuanza kukusanya vifaa stahiki kwa ajili ya utafiti, au imepita miezi 6 bila kuanza kufanya utafiti, kwani ni kinyume cha sheria kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza.
Kadhalika, Waziri Biteko ameiagiza Tume ya Madini kufuta leseni za utafiti 110 na leseni za uchimbaji wa kati 52 ambazo zilikuwa zimepewa hati ya makosa ndani ya siku 7.
Leseni zote zilizopewa default notice au hati za makosa kuanzia miaka ya nyuma yote ile, leseni hizo zifutwe mara moja na ziondolewe kwenye mfumo wetu wa leseni ndani ya siku 7. Na ziandikiwe madai mara moja ya kulipa hizo fedha, kwa sababu hizo fedha ni za serikali. Na wakishindwa kulipa, hatua stahiki za kisheria zichukuliwe, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka mahakamani.
Hata hivyo, Waziri Biteko amesema kuna watu na makampuni yamekuwa yakiomba leseni nyingi za utafiti na uchimbaji wakati hawana uwezo wa kuwafanyia kazi, huku akitolea mfano kampuni ya Ntoko Limited inayomilikiwa na Christopher Eriofo ambayo imepeleka maombi ya leseni zaidi ya 700 katika maeneo mbalimbali nchini, huku ikiwa imeshindwa hata kulipa ada ya maombi hayo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewahakikishia wakazi wa kata ya Lamadi wilaya ya Busega mkoani Simiyu kwamba jeshi hilo litafanya kazi ndani ya siku 10 kuwabaini wahalifu wote wa matukio ya mauaji matano yaliyoripotiwa katika eneo hilo. IGP Sirro amefika katika eneo hilo ikiwa ni siku 2 tu tangu kuripotiwa kwa kifo cha binti mmoja ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umeharibika ndani ya jumba bovu, huku viungo vyake vya sehemu za siri vikiwa vimetolewa. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Kilio cha wakazi wa kata ya Lamadi kutokana na mauaji ya watoto wa kike kinamfikisha mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini katika kata hii na kuwaahidi wananchi kuanza kufanya kazi ya kuwasaka wahalifu hao mara moja.
Sasa sisi tumekuja, na mimi huwa nikienda huwa sipotezi muda. Vijana wangu wametangulia na majibu yatapatikana. Vijana wangu wametangulia na majibu yatapatikana. Na niwaambie wana Lamadi, huwa anazungumza lugha moja, anasema tutawagonga vizuri sana kwa mujibu wa sheria. Tukiwagonga vizuri sana maana yake nini? Msianze kulalamika. Mimi ninaamini siku 10 haziishi. Kuanzia kesho tutaanza kazi yetu, mtaanza kuiona.
Akizungumzia hali ya usalama nchini, IGP ameeleza walichokibaini kuhusu mauaji ya watoto mkoani Njombe.
Ninyi ni mashahidi, mtakumbuka tulikuwa na shida Njombe. Kulikuwa kuna mtindo watoto wa kike kuuliwa, lakini jeshi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wameshirikiana, na sasa hivi Njombe ni shwari, kwa maana kwamba watuhumiwa wote walikamatwa. Tukio la kwanza ilikuwa ni ugomvi ndani ya familia kati ya baba mdogo na baba mkubwa. Kwa hiyo mtoto akaingilia kati, akaamua kuchukua dogo zake watatu, akaenda na kuwachinja na kwenda kuwatupa alikojua. Kwa hiyo timu yetu ya upelelezi ilipokwenda ifanya upelelezi, ilimkamata akakiri kufanya lile tukio. Tukio lingine la watoto wanne pia wa kike waliuawa. Kijana mmoja alikuwa ni muhuni tu, ni mwizi tu, mvuta bangi tu. Yeye anasema amerithishwa uchawi na babu yake.
Wakazi wa Lamadi wanatoa maoni juu ya usalama wao baada ya ujio wa IGP.
Maana matukio yalikuwa yanaendelea tu, lakini hatuoni kama kwamba maaskari wapo wanalishughulikia sana.
Ujio wa IGP umetupa faraja kidogo kama atafuatilia uhalifu unaofanywa.
Baada ya sintofahamu ya muda mrefu kutokana na mauaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika eneo hili la Lamadi hapa mkoani Simiyu, hatimaye mkuu wa jeshi la polisi hapa nchini amefika katika eneo hili na kuhakikishia wananchi kuwa ndani ya siku 10 atakuwa amepata ufumbuzi wa tatizo hili na kuhakikisha changamoto hii inamalizika kabisa. Kutoka katika eneo hili la Lamadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Jumla ya mashahidi 109 wanatarajiwa kutoa ushahidi katika kesi inayomkabili mfanyabiashara Mohamed Mustafa Yusuf Ali na wenzake wawili baada ya kusomewa maelezo ya mashahidi na vielelezo. Yusuf Ali na wenzake wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 39 likiwemo la kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 2, lakini wakati akisomewa maelezo ya mashahidi mashtaka yaliongezeka na kufikia 45. Zaidi na Upendo Michael.
Jopo la mawakili wanne akiongozwa na wakili wa serikali mkuu Neema Mwanza wamewasomea maelezo hayo ya mashahidi na vielelezo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shahidi. Miongoni mwa mashahidi hao ni msajili wa BRELA Seka Kasera, afisa kodi mamlaka ya mapato Tanzania TRA Dickson Chiguo na kaimu afisa biashara manispaa ya Kinondoni Abdul Isa. Baada ya upande wa mashtaka kuwasomea maelezo na vielelezo, hakimu Shahidi amesema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imetoa amri ya kuhamishia shauri hilo katika mahakama kuu kitengo cha makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Wakati huo huo, katika mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam imetengua uteuzi wa bodi ya wadhamini wa chama cha wananchi CUF upande unaomuunga mkono mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Ben Haji ambapo amesema kuwa uteuzi huo haukuzingatia sheria. Vile vile Dr. Ben Haji amesema kuwa wajumbe waliokuwa wamependekezwa na kuteuliwa na CUF upande unaomuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad pia hakukuwa na sifa ya kuteuliwa kwa wajumbe wa bodi hiyo kwa kuwa nao hawakuwa wamekidhi matakwa ya kisheria. Uamuzi huo umetokana na kesi iliyofunguliwa na mbunge wa Malindi Zanzibar Ali Saleh anayetoka katika upande unaomuunga mkono Maalim Seif anayewakilishwa na wakili Mpoki Mpole na Fatma Karume.
Ali Saleh alifungua kesi hiyo akipinga uamuzi wa Rita kuwaidhinisha wajumbe waliopendekezwa na upande wa mwenyekiti wa chama hicho Ibrahim Lipumba, akidai kuwa hawakuwa halali na kupatikana kwa mujibu wa sheria. Hata hivyo, Jaji Ben Haji amesema majina ya pande zote mbili ambayo yalikuwa yamependekezwa hayakuwa na sifa ya kuteuliwa kuwa wajumbe wa bodi kwa kuwa walipendekezwa kinyume na sheria ya Muungano, kwani hapakuwa na kikao halali. Kwa mujibu wa Jaji Dr. Ben Haji, kisheria mapendekezo ya majina yaliyopelekwa Rita ili kusajiliwa yalipaswa kuambatanishwa na muhtasari wa kikao halali cha chama hicho, ambapo kikao kilitakiwa pia kusimamiwa na mamlaka halali ya kisheria. Jaji Dr. Ben Haji amesema katika ushahidi na vielelezo vilivyowasilishwa mahakamani na pande zote mbili, hakukuwa na upande ambao umeonyesha kuwa na matakwa ya kisheria ya kuwasilisha muhtasari wa kikao hicho. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Naendelea kuangalia Azam News, uko nami Ivo na mwenzangu hapa ni Charles. Hapo baadaye, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali imelazimika kusitisha shughuli za uchimbaji wa mchanga katika maeneo yaliyotengwa kwa sababu kwa sasa kisiwa cha Unguja hakina eneo linalokidhi haja ya uchimbaji wa rasilimali ya mchanga. Mtumwa Said anaeleza zaidi.
Donge, Chechele pamoja na Kiomba Mvua ni miongoni mwa maeneo maarufu kwa shughuli ya uchimbaji wa mchanga, ambapo kwa sasa shughuli hizo zimesitishwa. Hapa baadhi ya wananchi wanaofanya shughuli ya uchimbaji wa mchanga katika eneo la Pangatupu wanaipigia magoti serikali wakiomba kuangalia uwezekano wa kuwapatia eneo jingine ili waweze kuendelea na shughuli hiyo.
Shimo limefungwa ghafla, tulikuwa hatujajiandaa, labda taarifa zingetolewa mapema tungekuwa tunajiandaa kidogo, lakini sasa hivi limetuathiri kisaikolojia, kipato tulikuwa tunategemea hiki hiki.
Akiwa katika mwendelezo wa ziara zake katika mikoa yote ya Zanzibar, Rais Shein amesema hali ya upatikanaji wa mchanga si ya kuridhisha.
Wapo waliodhani kama tunawahini watu, tunawazuia wasiendeshe biashara ya mchanga, tunawazuia wasitumie mchanga. Hawakuyajua maskini aliyopo. Mimi nilikuwa nayajua, maana nilikuwa na habari kamili zote hali ya mwenendo wa mchanga wa Unguja na Pemba. Nikalazimika nichukue hatua mapema sana.
Katika hatua nyingine, Rais Shein amesema serikali haipo tayari kuona baadhi ya wafanyabiashara wasioaminifu wanaendelea kuingiza sukari kinyemela kutoka nje ya nchi, na kusema kwamba serikali inajitahidi kuhakikisha wawekezaji wa kiwanda cha sukari Mahonda wanazalisha sukari kwa wingi.
Tuna tatizo la kuingiza sukari nchini. Kuna watu wanafanya hada, wanafanya ujanja, wafanya biashara, wanaidanganya serikali. Kama serikali sukari hiyo wanainunua, wanaleta Unguja, kumbe wanaisafirisha kuipeleka bara na sehemu nyingine. Tumeyajua hayo sasa. Hatuko tayari tufanye tena hivyo.
Wakati huo huo, Dr. Shein amezungumza na wanachama wa CCM wilaya Kaskazini B na kuwakumbusha wabunge na wawakilishi wanaojisahau katika kutekeleza ilani ya CCM sambamba na kuwa na kauli nzuri wakati wanapochangia hoja katika vikao vyao.
Wapo wengine wakiambiwa haya maagizo ya chama ya serikali, taratibu zinasema hivyo, sheria zinasema hivyo, wengine wanapinga, wanapinga serikali yao, wanapinga chama chao. Na wahimiza leo na wataka leo waache tabia hiyo.
Naam, ni Rais wa Zanzibar huyo na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mohamed Ali Shein. Mahakama ya Rufaa imesema itapanga tarehe ya kutoa uamuzi dhidi ya rufaa iliyowasilishwa mahakamani hapo na upande wa mashtaka ya kupinga uamuzi mdogo wa Mahakama Kuu wa kuendelea kusikiliza rufaa ya kufutiwa dhamana kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Upendo Michael alikuwepo mahakamani na nimezungumza naye.
Leo ilikuwa ni usikilizwaji wa rufaa ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, ambao kama tunakumbuka Novemba 23 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliwafutia dhamana kwa madai kwamba wamekiuka masharti ya dhamana. Sasa usikilizwaji ulikuwa leo katika mahakama ya rufaa leo na wameanza kusikiliza rasmi na jumla ya majaji watatu wamesikiliza na kutoa taarifa mbalimbali. Lakini upande wa mashtaka ulikuwa na jumla ya mawakili wanne ambao walikuwa wanawakilisha upande wa mashtaka, na upande wa utetezi ulikuwa na jumla ya mawakili watatu na wenyewe ni wanatetea Hoja zao. Upande wa mashtaka ulikuwa na hoja tatu ambazo wanasema kwamba wanaona wao zinafaa katika kuhakikisha ile rufaa ya upande wa utetezi inatupiliwa mbali. Moja kati ya hoja ambayo walikuwa wanaisema au wanadai ni ile ya kwamba Jaji Rumanyika ambaye ni wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam alipotoka kisheria kwa kutoa tarehe au siku maalum ya kuendelea kusikiliza rufaa ambayo ilikatwa na upande wa utetezi wa kupinga kufutiwa dhamana kwa washtakiwa wao. Lakini upande wa utetezi wao wanadai kwamba hoja ambazo zimewasilishwa na upande wa mashtaka kwamba hazina msingi, badala yake wanaiomba mahakama ya rufani itupilie mbali hoja za upande wa serikali na wahakikishe kwamba ile rufaa ambayo waliikata awali katika mahakama kuu ya kupinga kufutiwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu waendelee kuisikiliza. Kwa hiyo baada ya kutoa hoja kwa pande zote mbili na majaji watatu wakasikiliza, ndo wakasema kwamba tayari wameshasikiliza na wamezisikia kila upande, kwamba sasa kilichobaki ni wao kupanga tarehe ya kutoa uamuzi kamili kama Mahakama Kuu iendelee na rufaa ya mwanzo ya upande wa utetezi au upande wa mashtaka uendelee na rufaa yao hii ambao waliikata kupinga uamuzi mdogo wa Mahakama Kuu ya kuendelea kusikiliza ile rufaa ya upande wa utetezi.
Kwa hiyo Freeman na Esther wamerudi tena, wamerudi tena rumande.
Wamerudi kwa sababu uamuzi kamili haujatoka ya kwamba tayari dhamana yao itaendelea au la, mpaka pale ambapo mahakama ya rufani itatoa uamuzi kama ile Mahakama Kuu iendelee na kusikiliza rufani ya upande wa utetezi, ambayo ile ikishamalizika ndio ina mamlaka sasa ya kutoa kwamba wapewe dhamana iendelee au la.
Ni Upendo Michael alipokuwa akizungumza na mwenzangu hapa Charles Hillary. Nayo Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba imeanza kusikiliza ushahidi wa mauaji ya mwanafunzi Sperius Eladius aliyekuwa anasoma darasa la 5 katika shule ya msingi Kibeta, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Katika kesi hiyo watuhumiwa ni Respicious Patrick na Harriet Gerard, wote wakiwa ni walimu wa shule ya msingi Kibeta, ambapo wanadaiwa kutenda kosa hilo Agosti 27 mwaka jana. Junior Mwemes alikuwepo mahakamani.
Kesi ya mwanafunzi Spelus ambayo ilikuwa ikisikilizwa hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba dhidi ya walimu wawili ambao wanatuhumiwa kusababisha kifo cha mwanafunzi huyo hatimaye imesikilizwa kwa takribani masaa 9 kuanzia majira ya asubuhi, na baada ya kusikilizwa kwa muda mrefu, huku wakisikiliza mashahidi wa pande zote mbili, upande wa jamhuri lakini pia upande wa washtakiwa, hatimaye Mheshimiwa Jaji ambaye amekuwa akiendesha kesi hii ameiahirisha kesi hiyo hadi kesho majira ya saa 2, ambapo atatoa nafasi sasa kwa mawakili upande wa serikali lakini pia mawakili upande wa washtakiwa kuja kutoa ushahidi wao wa mwisho kabla ya kesi hii kuendelea. Na nje ya ukumbi wa mahakama nimepata fursa ya kuongea na wakili wa upande wa serikali Ashi Mungole. Je, yeye anaelezeaje mwenendo wa kesi hii?
Ijumaa wakaanza kujitetea, ambapo mshtakiwa wa kwanza Respicious Patrick Mutazangila alijitetea. Tumeendelea leo tena kwa upande wa utetezi kuendelea na utetezi wao, ambapo mshtakiwa wa pili Mwalimu Harriet Gerard Sahini naye amejitetea, lakini pia upande wa utetezi walipewa nafasi ya kuita mashahidi wao, ambapo miongoni mwa mashahidi waliowaita ni daktari anaitwa Otieno ambaye alifanya uchunguzi wa mwili wa marehemu mara ya kwanza.
Kutoka hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Baadhi ya waendesha bodaboda mjini Tabora wameiomba serikali kuliangalia upya swala la kuwataka kununua vitambulisho vya wajasiriamali, wakidai wamekuwa wakilipia mapato ya aina mbalimbali, hivyo huenda ukawa ni mzigo mkubwa kwao badala ya kuwaletea unafuu katika shughuli zao za kujitafutia kipato.
Bodaboda mwenyewe kila tumeshalipa SUMATRA, tumeshalipa bima, tumekatia kila kitu, wamekatia na tini na mtu ana sasa kazi ya na tini inakuwa inahusiana na nini kama vitambulisho, wakati vitambulisho na leseni mtu anayo.
Hili zoezi inaonekana kama limekuwa tu mradi vitambulisho vifanye nini vitoke, si kwamba limekuja kwa wahusika walengwa kabisa. Lakini kwa watu kama wabajaji na wabodaboda hawakutakiwa hivi vitambulisho wapewe.
Sisi mwanzoni tulijua kabisa kwamba kwa sababu mimi nalipa SUMATRA shilingi 22,000 kwa mwaka, nalipa bima na tini, lakini mwanzoni tulivyoambiwa kwamba sisi tutakuwa tumo, lakini sasa kumbe tumejikuta kwamba sisi tumo kwa sababu mitaji yetu chini ya milioni 4.
Kama kuna mtu ambaye anaogopa kusumbuliwa kule sokoni au kuna mtu anaogopa kusumbuliwa kwenye garage, dawa yake ni kupata kitambulisho ili asibugudhiwe. Mapato yale mengine ambayo yanachukuliwa na SUMATRA, yale yanayochukuliwa na bima, hayo unaosema ya halmashauri hayo, mkurugenzi unanisikia? Yote haya hatukwambia tuyaguse. Tunachozungumza sisi ni kumtambua mapato yanayoingia katika serikali kuu, kwa maana ya TRA. Atakayelipa mapato kwa ajili ya mapato haya tunayozungumza ni mtu anayezidi shilingi milioni 4 kwa mwaka.
Aggrey Mwanri, mkuu wa mkoa wa Tabora. Raja Mbogo yuko hapa kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Uhali gani mtazamaji, na nikukaribishe kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Na moja kwa moja tuanze kwa kuangalia matarajio ya usiku huu, ambapo maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yakiwa ni makavu, huku baadhi tu ya maeneo yakitarajiwa kuwa na mvua na hali ya mawingu. Maeneo hayo yanatarajiwa kuwa na mvua ni pamoja na Singida, Dodoma, Iringa, Songea pamoja na Mbeya na vile vile eneo la Sumbawanga. Katika mikoa ya kanda ya ziwa pamoja na mikoa ya magharibi kunatarajiwa kuwa na ngurumo za radi kwa usiku mzima wa leo, huku upepo ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hapo kesho katika jiji la Dar es Salaam, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua na hali ya ukavu katika maeneo hayo, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 35 katika kisiwa hiki cha Unguja. Kunatarajiwa kuwa na joto kali katika mkoa wa Kilimanjaro, hususan katika eneo la Moshi pamoja na Same nyuzi joto 36, na pamoja na hali hii vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi vya jua, hali kadhalika katika mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Manyara katika eneo la Babati. Ngurumo za radi zinatarajiwa kusikika maeneo mengi ya kanda ya ziwa au mikoa inayozunguka ziwa Victoria, hii ikiwa ni pamoja na mkoa wa Mwanza, Kagera pamoja na mkoa wa Shinyanga. Mvua pamoja na ngurumo za radi zinatarajiwa maeneo haya na vipindi vya jua, huko katika eneo hili kukitarajiwa na ngurumo za radi pekee. Magharibi katika mikoa ya Tabora pamoja na maeneo mengine kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Katika mikoa ya katikati, Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua pamoja na ngurumo za radi, huku Morogoro pakitarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi vya jua vile vile. Mbeya, Iringa pamoja na Songea au unaweza ukaita mikoa ya nyanda za juu kusini kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na hali ya mawingu kiasi, huku katika eneo hili kiwango cha chini kinatarajiwa kushuka hadi kufika nyuzi joto 17 katika mkoa wa Iringa. Lindi pamoja na Mtwara, pwani ya kusini hii tunatarajia kuwa na kiwango cha juu cha joto cha nyuzi joto 33 katika mkoa wa Mtwara, huku eneo hili lote likitarajiwa kuwa ni kavu na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa katika maeneo hayo yote kwa ujumla. Asante sana kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa, kutenga muda wako na kuweza kufuatilia utabiri huu. Nikutakie usiku mwema, lakini Azam News bado inaendelea.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News kwa nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Baadhi ya miji nchini Tanzania inaonyesha bado inashindwa kukabiliana na mihimili na kuhimili maafa hususan mafuriko, ambapo serikali imeendelea kuweka jitihada za dhati za kukabiliana na maafa ya mafuriko yanapotokea. Hayo yamewekwa bayana wakati wadau wa masuala ya mazingira na miundombinu nchini walipokutana kujadili juu ya changamoto zinazoendelea kuikumba baadhi ya miji nchini. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Serikali imekuwa ikipambana na majanga ya mafuriko katika baadhi ya miji nchini, Jambo ambalo Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imesema bado kuna changamoto kubwa ya miji kuhimili mafuriko.
Swala la resilience, yani uwezo wa miji yetu kuhimili vitu kama mafuriko au vimbunga na nini, ni changamoto ambayo imekuwepo, na sisi kama TAMISEMI tunajitahidi kupambana nayo kwa maana ya kuipanga miji na nini ili kuweza kukabiliana na majanga kama hayo. Kwa hiyo kinapokuja kikao ambacho kinazungumzia changamoto ambazo tunakutana nazo kila siku, kwetu sisi ni fursa ambayo tunadhani kwamba kwa kushare hizo ideas na wenzetu tutazidi kupata uzoefu zaidi na mbinu zaidi za kupambana na masuala ya resilience katika miji yetu nchini Tanzania.
Moja kati ya miji mikubwa na inayokumbwa na maafa ya mafuriko nchini ni jiji la Dar es Salaam. Lakini serikali imesema imeendelea kuweka mikakati madhubuti na kutekeleza ili kunusuru uharibifu wa mali za umma, kama anavyoeleza afisa mipango miji wa jiji la Dar es Salaam.
Tunatarajia kuwaondoa wakazi wote wa pale Msimbazi kuanzia Selander Bridge mpaka Kawawa Road. Tutawahamisha pale, tutawapeleka maeneo mazuri ambao watakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Pia tutainua lile daraja la Jangwani na kuondoa kile kituo cha mwendokasi ambacho kinaathiriwa sana na mafuriko ya mara kwa mara. Kwa hizo juhudi zipo na tuna eneo kama hekta 142 litakalopatikana baada ya kufanya hizo juhudi zote. Tunataka tutengeneze city park.
Waandaaji wa mkutano huo wanasema kuna haja ya wadau wa masuala ya mazingira na miundombinu kukutana mara kwa mara kutafuta suluhu ya maafa hususan mafuriko.
Mkutano huu una discussion za mambo mbalimbali ambayo yatatuwezesha kutoa inputs kwa serikali na wadau wengine nini cha kuconsider wakati tunaendelea kumove mbele tukimsupport Mheshimiwa Rais katika jitihada zake mbalimbali za kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa hili unasonga mbele.
Mkutano huo wa siku moja ni wa kwanza kufanyika hapa nchini na kushirikisha wadau wa masuala ya mazingira na miundombinu ili kusaidia serikali kupata suluhu ya baadhi ya changamoto wakati huu nchi ikielekea katika uchumi wa kati. Temaloge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mgogoro wa ardhi kati ya wakazi wa kata ya Shibula wilayani Ilemela, jeshi la wananchi na mamlaka ya uwanja wa ndege wa Mwanza upo mbioni kumalizika baada ya serikali kukubali kulipa fidia na kufanya tathmini kwa maeneo yaliyo bado ili maeneo hayo yabaki kwa matumizi ya kiusalama pekee. Kamati maalum ya kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huo inayoundwa na mawaziri wanane wakiongozwa na waziri wa ardhi William Lukuvi, licha ya kukemea viongozi wa serikali wanaoshindwa kulinda maeneo ya taasisi za umma, imeagiza halmashauri hiyo kutenga maeneo watakapopelekwa wananchi hao. Innocent Alois anaarifu zaidi.
Ni mgogoro unaodaiwa kudumu kwa miaka kadhaa sasa baina ya wakazi zaidi ya 9,000 wa mitaa 11 ya kata Shibula Manispaa Ilemela na jeshi la wananchi na mamlaka ya uwanja wa ndege wa Mwanza.
Mawaziri wetu oye!
Mbele ya jopo la mawaziri 8 wakiongozwa na waziri wa ardhi William Lukuvi katika kutafuta suluhu ya mgogoro huo, madai ya wananchi hapa ni fidia ya maeneo yao.
Uwanja wa ndege wa Mwanza ulipanuliwa na kuwekewa fensi mpaka kwenye maeneo na mashamba ya wananchi, ndipo mgogoro ulipoanza eneo hilo.
Kuna nafasi kutoka beacon ya jeshi iliingia ndani kwa wananchi.
Sisi hatuna ugomvi na jeshi letu la wananchi, maana ndio walinzi wetu katika nchi hii. Kama kuna malipo, basi wananchi wetu hawa wapewe fidia ili wayapishe yale maeneo, maana kuna hatarishi.
Hatua hii inatazamwa kama uzalendo kwa taifa. Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Mwinyi anasema bila shaka fidia zitalipwa.
Ili muwapishe walinzi wetu wailinde nchi yetu vizuri. Nyinyi mnataka fidia na sisi tunakubali kulipa fidia, na kwa bahati nzuri tathmini ya kiwango gani cha malipo imeshafanyika.
William Lukuvi anaona nuru ya mgogoro kumalizika inaanza kuangaza.
Kama uliambiwa usiendeleze, baki hivyo hivyo. Kama uliambiwa umekaa umevamia, baki hivyo hivyo. Tutajadili taarifa zenu, tutajadili zile taarifa za serikali, tutapata fursa nzuri ya kumshauri Mheshimiwa Rais.
Na ili kuandaa wananchi kisaikolojia, Waziri Lukuvi ametangaza ofa ya mikopo kwa halmashauri ya wilaya ya Ilemela.
Kasi ya upangaji na upimaji wa viwanja vipya Ilemela na Nyamagana mko nyuma sana, ndio maana watu wanavamia popote. Wizara yangu iko tayari kukopesha mkurugenzi wa Ilemela Fedha, upange, upime viwanja viwe wazi. Hawa wenye migogoro ni peke yao, lakini wako wananchi wengi wana fedha benki, wanataka kujenga, hawajui kwa kujenga.
Huenda ujio wa ugeni huu wa mawaziri 8 utaleta manufaa chanya kwa wakazi wa maeneo haya ambayo kwa takribani miaka zaidi ya 10 wamekuwa katika mgogoro na jeshi la wananchi. Kutoka hapa katika kijiji cha Nyamwilelela wilayani Ilemela mkoani Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.
Viongozi hao pia wamezuru mkoani Mara ambapo wakazi wa vijiji vya Nyatwali, Serengeti na Tamau vilivyopo halmashauri ya mji wa Bunda wamewaelezea kilio chao kwamba wameishi katika vijiji hivyo tangu kuanzishwa kwake na sasa wanashangaa vijiji hivyo kuwepo katika orodha ya vijiji ambavyo wananchi wake wanatakiwa kuondoka kwa kile kinachodaiwa wamevamia maeneo ya hifadhi. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi ana maelezo zaidi.
Majira ya saa 9 alasiri, jopo la viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri 6 na manaibu waziri wawili waliwasili kwa helikopta katika uwanja wa shule ya msingi Nyatwali. Baada ya kupokelewa na mwenyeji wao mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima, viongozi hao wakatembezwa katika maeneo mbalimbali ya vijiji hivyo vinavyokaliwa na wananchi zaidi ya 7,000 wakiwa katika gari ya pamoja, na kisha kuelekea katika mkutano wa pamoja na wananchi kusikiliza kauli za wananchi wanaoishi katika maeneo hayo.
Sisi tumeishi hapa na wanyama walikuwepo. Sisi tulikuwepo. Sasa hawa wanyama tumewafanyaje sisi?
Na Mwalimu Nyerere angejua kwamba sisi ni wavamiaji, mwaka 1974 kisingeitwa kijiji na kupewa hatimiliki.
Tumezuiwa maendeleo yetu muda mrefu, na maendeleo yanaendana na umri. Sisi umri unaenda, kila siku tunazuiwa, kila siku tunazuiwa.
Diwani wa kata ya Nyatwali Ndovu Chacha aliyedumu katika nafasi hiyo kwa miaka 26 naye akaeleza ya moyoni kwa ugeni huo.
Mradi wa Tamau umetengenezwa mwaka 1979 heka 500. Hapa kuna heka 510, Serengeti kuna heka 150. Wanasema pori. Ili pori la wapi?
Mwenyekiti wa msafara huo, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi, akasema vijiji hivyo ni miongoni mwa vijiji 366 ambavyo wananchi wake wanatakiwa kuondoka.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ndiye aliyewapa huruma yake. Ni huruma tu ya Mheshimiwa Rais, amewaambia hiyo taarifa ya watumishi watendaji wa serikali inayotaka kuondoa maskini wangu vijiji 366 isimamishwe, isitekelezwe. Kwa hiyo mko hapa wote kwa huruma ya Rais.
Baada ya kufika kwa viongozi hao na kutembelea maeneo mbalimbali ya vijiji hivi na kisha kuwasikiliza wananchi wanaokaa katika maeneo haya, wakaondoka kuelekea mkoani Geita. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza kusakwa na kukamatwa kwa watu walioiba vifaa vilivyotolewa na ofisi yake kwa ajili ya shule ya sekondari ya Mwanamwema Shein katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa agizo hilo alipozungumza na viongozi na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mwanamwema Shein na kusema hatakubali hata kidogo hujuma iliyofanyika na wote waliohusika na kitendo hicho wachukuliwa hatua za kisheria. Emmanuel Lamas ana taarifa kamili.
Ziara ya makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan imeingia siku ya tatu mkoani Singida kwa kukagua na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika manispaa ya Singida. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mgori pamoja na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mwanamwema Shein, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akatumia hadhara hii kutoa agizo kwa watu walioiba vifaa vya shule vilivyotolewa na ofisi yake.
Sasa yeyote aliyeona vile vifaa vinamfaa akachukua, naomba sana atafutwe na mumrudishe mwalimu mkuu aliyekuwa hapa aje aseme vifaa vimekwenda wapi. Kama vimepatikana vyote vipo sawa, havipo aseme vimekwenda wapi, na zichukuliwe hatua za kuhakikisha wanarudishia vifaa tulivyoviweka.
Akiwa katika manispaa Singida, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ametembelea kituo cha afya cha Sokoine na kuzindua mradi wa barabara ya Karume yenye njia mbili ambayo ujenzi wake umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 10 na kuwataka wananchi wa manispaa Singida kulinda na kutunza miundombinu hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu.
Kwa tunaomba sana miundombinu iliyowekwa hapo ibakie kama ilivyo. Mulinde miundombinu yenu, muangaliane. Yoyote yule mnayemwona anaweka mkono kwenye barabara, huyo mshughulike naye, msimuue, lakini mpelekeni kwenye vyombo vya sheria.
Naibu Waziri wa Maji Juma Aweso na Naibu Waziri wa Ujenzi Elias Kwandikwa wanaeleza jinsi wizara hizo zinavyotekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Singida.
Tunaendelea kufanya maboresho makubwa, kurekebisha mitaro na kadhalika, ili wananchi hao waweze kupita.
Kama viongozi wetu mmetutafutia fedha zaidi ya dola za Marekani milioni 500 kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji katika miji 26 katika taifa hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na miji yote 26, lakini kwa mkoa huu wa Singida miji mitatu imeangalia kwa jicho la huruma sana.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Askari wa wanyamapori kutoka kikosi cha kuzuia ujangili kanda ya Magharibi makao makuu huko mkoani Tabora wamefanikiwa kumuua kwa kumpiga risasi fisi ambaye amekuwa tishio kwa wananchi wa manispaa ya Tabora. Fisi huyo alikuwa anavamia makazi ya watu na kuua mifugo. Juma Kapipi anatuarifu.
Uwepo wa fisi huyu kwanza ilijengeka imani potofu miongoni mwa wananchi ambayo ilizidi kuzua hofu kubwa kwa baadhi ya wakazi wa kata za Cheo na Kitete hapa manispaa ya Tabora, wakihusisha na imani za kishirikina.
Na niba yetu iligundua kana kwamba sio fisi wa kichawi, ni fisi wa kawaida tu. Tuliwasiliana na watu wa maliasili waje wamtafuta, lakini wakawa wazito kidogo.
Fisi huyu amesumbua kwa zaidi ya miezi 4, lakini zoezi la kumsaka lililochukua takriban wiki 2 tu lilitosha kumdhibiti kwa kumpiga risasi.
Alikuwa akizurura au kupita kwenye makazi ya watu. Mnyama huyo amekuwa pia akitishia maisha ya watu ambao wanaishi katika mitaa hiyo na mitaa mingine iliyoko jirani.
Licha ya kwamba fisi huyu hakuwahi kusababisha mauaji kwa binadamu, lakini alichukuliwa kama mnyama hatarishi, hivyo ukapatikana uhalali wa kumuua kupitia sheria za wanyamapori.
Fisi anaelezwa katika sheria ya wanyamapori kama mnyama hatari. Kwa anavyoonekana katika mazingira ya watu anahatarisha uhai na usalama wao. Hivyo sheria hiyo pia imeelekeza sio kosa kwa mnyama hatari kama fisi kuuawa.
Hofu iliyokuwa imetanda miongoni mwa wananchi kwa miezi kadhaa sasa imeondoka baada ya fisi huyu kuuawa.
Kwa kweli sasa hivi tumejisikia na roho zimetulia tulia kidogo.
Aidha, mapema mwaka juzi fisi mmoja alijitokeza katika maeneo ya makazi ya watu kata ya Mtakuja hapa manispaa ya Tabora na kuua mtu mmoja huku mwingine akimjeruhi vibaya, ambapo askari polisi kituo kikuu cha polisi Tabora walilazimika kumuua kwa kumpiga risasi. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Naam, tumalize hivi. Kwa umri wangu na utu uzima wangu siku zote hizi mimi nilikuwa sijui kama muziki aina ya jazz mtu anaweza kucheza. Mimi nilikuwa nadhani kutokana na mirindimo yake ya polepole ile muziki wa jazz ni kusikiliza tu, kumbe lo, unachezeka bwana.
Staili kiboko hiyo. Hatari. Mzee yuko vizuri. Eh? Toba. Eh? Aya. Ah, mzee yuko vizuri. Anatetemeka. Mama.
Kuna baadhi ya style nimezichukua pale.
Kama hivi.
Nitakuonyesha kutokea tu shughuli hapa utaniona.
Ai.
Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Kwa hiyo wale ambao mizigo yao declaration ziko true, correct and complete, hatuna shida nao.
Malalamiko ya wafanyabiashara wa Kongo nchini yachukua sura mpya, suluhu yatafutwa.
Ili zilipe madeni yake zile ambazo nimewambia zinadaiwa zaidi ya bilioni 100 na kitu.
Wanaodaiwa leseni za madini wapewa mwezi mmoja kulipa, la sivyo zifutwe.
Mashahidi 109 kutoa ushahidi kesi inayomkabili mfanyabiashara Yusuf Ali. Na basi kwa leo hatuna la ziada kutoka Azam News. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa Wakati sasa ni wa kumpisha Michael Malue katika Mshike Mshike Viwanjani.
Ivona.
Taarifa ya habari nyingine panapo majaliwa ni kesho. Usikose baada ya Mshike Mshike saa 4 kamili Sultani. Mambo yanazidi kuendelea. Alamsiki.